Ndizi moja.
Wewe Lichi, kwani mnamnyima dada yako ndizi?
Mimi sitashiba mama.
Hautashiba nini? Hizi ndizi huwezi ukashiba hata ungekula 10.
Mimi sishibi mama.
Sikiliza, weka hapa. Huyu nani yako?
Dadangu.
Dada yako eh? Haya, naomba uchukue ndizi moja, umwachie dada yako ndizi moja. Haya. Umelizika eh? Haya, naomba mje mkae hapa. Wewe njoo kae hapa na wewe njoo kae hapa. Sasa mimi nataka niwafundishe somo moja hapa kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 10. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Haya, mimi nataka niulize swali moja. Kati yenu nani anapenda kuwa mtoto mpumbavu? Eh? Nani anapenda kuwa mtoto mpumbavu? Sawa. Wote hamtaki kuwa wapumbavu. Haya, nani anapenda kuwa mtoto mwenye hekima?
Mimi.
Ah, kwa kumbe wote tunapenda kuwa watoto wenye hekima, si ndio?
Ndio.
Sasa hutakiwi kumnyima dada yako. Hutakiwi kumdharau dada yako. Sawa eh? Na wewe pia hivyo hivyo, unatakiwa mdogo wako umpende na umfundishe. Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Ehe, kuanzia leo sitaki kusikia hizi fujo fujo zenu. Mmenielewa?
Ndio.
Naomba muende ndani. Nisisikie tena kelele. Sawa? Sawa. Haya, nendeni ndani. Beba sahani peleka ndani.
Hivi sasa hivi unasali wapi ndio maana?
Wewe mkiwani.
Basi siku moja unakaribisha uje usali kanisani kwetu.
Wapi huko?
Kwa Mtume Kijungu, kwani hujui?
Ah, namsikia sikia hata mimi baada ya brother kamili.
Yaani Mtume Kijungu kwanza, cha kwanza anapenda watoto. Yaani watoto anawabariki, anatupa zawadi. Yaani siku kija Mtume Kijungu atakupokea, yaani atafurahi sana. Yaani kama sisi hapa anatupatia zawadi. Nawakaribisha siku moja uje.
Ah. Inaonekana ni pazuri sana huko.
Ndio.
Kwani yale mambo mpira ule upo? Yale.
Ah, hapo sasa. Yapo, ana mipira hii. Kwanza kuna michezo kila aina. Kuna mchezo wa football, kuna mchezo wa netball, kuna mchezo wa tennis. Yaani mchezo wote upenda wewe hapo.
Ah, basi hapo mimi mmenipata hapo. Kwa ndio leo?
Sio leo bwana, kesho.
Ah, maana kuna mwana kweli. Kesho saa ngapi?
Kesho ibada inaanza saa 10.
Saa 10. Ah, basi mimi utanipata tutakutania wapi? Maana mimi sipajui.
Tutakutania pale kwa Limboa pale kwenye kibanda cha Dar Silvana pale.
Ah, basi nimeshanipata. Kesho tutakutana.
Sawa.
Haya. Habari yako?
Nzuri.
Leo unasali wapi?
Nasali kanisa lako.
Una taarifa kuhusu kwa Mtume Kijungu?
Nalisikia sikia tu taarifa.
Basi twende, maana kuna vitu vizuri. Kuna michezo, kuna mapipi, machocolate, yaani kila kitu.
Hivi wewe ukienda kule kwa Mtume Kijungu unamfuata Yesu au unafuata pipi?
Kwani ukienda kanisani unamfuataga nani?
Kama unajua kanisani unafuata nini? Nina haja gani ya kwenda kwa Kijungu? Kama ni hivyo, ninaposali pananitosha.